Well, ili kuelewa uzito wa kile ambacho nakwenda kukueleza kuhusiana na filamu hii ya Situationship, lakini kubwa zaidi director mchanga ambaye anakuja kwa kasi sana hapa Tanzania, Simon Cherehani. Nirudi nyuma kidogo kukupa hii hapa story. Nilialikwa siku kama 4-5 zilizopita kwenda kuangalia uzinduzi wa tamthilia mpya ya Tanzania ambayo inaitwa Twisted, ambayo ina mastaa mbalimbali wakiwemo Priska Limo ambaye huyu ndio ambaye ameigiza vile vile kwenye Situationship, lakini pia kuna Esther, kuna watu kama kina Melody na wengine. Ni tamthilia ambayo inapatikana kwenye platform inaitwa Han Plus, ambayo ni watu kusubscribe na kuanza kustream content tofauti tofauti, na wamejipanga sana hawa jamaa. Sasa tuliona episode ya kwanza ya series hii na nilipenda sana production, story, quality ya kile ambacho amekifanya. Sasa director wa series hiyo ni Simon Cherehani, ambaye yeye ameshafanya kazi na kina Lamata huko makazi makubwa mengi tu, ila kwa sasa naye pia ameanzisha kijiji chake, kampuni yake ambayo inaitwa Dream Space Studios. Sasa yeye pamoja na Othman Njaidi, wamfahamu kama Patrick Kanumba, wameshirikiana kuja na filamu yao ya kwanza ambayo Simon akiwa kama producer, lakini executive producer akiwa ni Othman Njaidi. Wameshirikiana kama ni masuala ya capital na nini, wamechangia wote. Hii filamu inaitwa Situationship, ambapo trailer imekwisha toka jana.
Mwanzo wetu mimi na Othman ndio ulikuwa mzuri zaidi.
Mwanzo wenu ulikuwaje?
Yaani hapo ndo nilipoanza kumpenda vizuri Othman.
We, kwani wenzangu huwa mnafanya nini? Mimi wawe mambo sina.
Mambo ni kuglow.
Inawezekanaje siku ya furaha kama ya leo sioni uwepo wa mpenzi wangu hapa?
Sasa inabidi abadilike, ajifunze, asivyo ataachika.
Ni nani ambaye alimtumia pesa Zendaya?
Kwa unahisi katika rafiki zako kuna hata mmoja pale wa kunitumia mimi milioni 1?
Shemeji.
Ndio nilikuwa nakuja kukuomba ruhusa.
Kuja kunomba ruhusa sasa hivi na ushavaa, ushapendeza, ushapaka hadi makeup kabisa na tumekaa hapa muda wote huu.
Uongo ni uongo tu.
Hadi kwa vitu ambavyo nishaviomba msamaha bado unanihukumu navyo.
You're so pretty, Zendaya.
Mimi ni mwanaume. Yaani I know when a lion hunts, I know.
Unajua watu wazuri mnapenda. So you hello baby girl.
Wewe. Mimi ndio nilikupa pesa ya mahali umpelekee babangu.
Hichi kitu cha moto.
Alienda nyumbani kwenu kujitambulisha mwenyewe.
Mama Othman. Mama mkwe.
Usiniangalie hivyo kabisa.
Ninaitwa Madam Beatrice, nitakuwa ndio therapist wenu.
Hii haitosaidia chochote.
Nataka uniambie wewe kwa ulivyotazama trailer, hii movie story yake imejikita katika mambo gani? Niambie katika sehemu ya comment. Hii ni filamu ambayo itaanza kuonekana kwenye cinema tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wako serious, wanaipeleka cinema kwenda kutazamwa kama ambavyo filamu zingine kutoka Hollywood huwa zinatazamwa katika majumba ya sinema. Ni story ambayo wahusika wakuu ni Priska Limo ambaye huyu ni content creator na model ambaye anafanya vizuri sana kwenye brands tofauti tofauti hapa Tanzania. Amekuwa akitangaza makampuni ya simu, products nyingine nyingi. Yeye pamoja na Othman Njaidi ndio wahusika wakuu ambao ni wapenzi humu ndani. Sijui nini ambacho kinatokea kwa sababu inaonekana kama vile kuna violence pia, ambayo hii inatokana Othman ambapo anatumia jina hili humu ndani, anagundua kitu ama ni kitu ambacho amekigundua kwa Priska, ama Priska anagundua kitu kutoka kwa Othman na anakificha kwa namna moja au nyingine, na hivyo kuibua ugomvi mkubwa sana kiasi cha kumpiga kofi na kumjeruhi hapo mwishoni, mpaka wakaenda kutafuta ushauri na saa kutoka kwa therapist kule mwisho tunaona. Lakini inavyoonekana ni kwamba situation yao sio nzuri sana kuweza kusuluhisha kile kinachoendelea. Drama fulani hivi na migongano mingi katika movie hii. Lakini pia kuna Joe Master ndani ya movie hii, ameleta ucomedy pia kama kawaida katika karakta yake. Hiki ni kizazi kipya cha filamu za Tanzania ambacho kimejifunza kutoka kwa watayarishaji wakubwa wa Marekani, South Africa, Kule Nollywood, ambao Nollywood nao vile vile wameimprove sana sasa hivi. Ni kizazi ambacho kinakuwa kina engo tofauti ya production, story, quality, approach inakuwa iko tofauti kidogo na ile typical bongo movie ile ambayo kwa sasa ni kama vile haifanyi vizuri tena. Imebaki kuwa historia tu. Zile filamu za zamani zinatukumbusha ile prime time ya bongo movie ambayo ilikuwa inashikiliwa na marehemu Kanumba. Sasa hiki ni kizazi cha tofauti ambacho kinajumuisha waigizaji wachanga, japokuwa Othman Jaidi yeye ni star tangu mdogo alipoigiza na Kanumba kama Patrick. Kwa hiyo amekuwa katika sanaa, ila sasa hivi yeye vile vile kwa sababu ni kijana, kwa hiyo yeye analeta hiyo test pia hizi tamthilia ama movie pia zenye usasa. Engo nyingine ya kuweza kupata hiyo vibe ni kutokana na yeye mwenyewe Simon Cherehani ambaye amejifunza, ni kijana mdogo ambaye anakuja na hiyo approach ya tofauti kidogo ya utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo mimi na matarajio makubwa sana kwa kipaji cha Simon kama director, lakini pia kama producer na mtu ambaye anakuja na jicho la tofauti katika utengenezaji wa movie zake. Kwa I can't wait kuona filamu hii ambayo itaoneshwa katika majumba ya sinema, nini ambacho wamedeliver, story hii inahusu nini hasa? Je, kuna plot twists za kutosha, kuna suspense, vitu vya kushtua, vitu vya kushangaza na mambo kama hayo. I can't wait kuona kile ambacho wamedeliver hapa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.